Pamoja na mawaziri wote niliofuatana nao, ndugu Sophia Mjema, katibu mwakilishi wa katibu mkuu wa CCM, kifuatana na mwenyekiti wa vijana na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya, Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi na mwenyeji wetu Mheshimiwa Hassan Jaruf, kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa wenye viti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na wabunge wa mkoa huu, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, katibu tawala wa mkoa wa Lindi na kamati za ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji ndugu yetu Shaibu Ndemanga, wakuu wa taasisi na watumishi wote wa mkoa huu mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo nasi, wazee wa mkoa huu wa Lindi, ndugu wanahabari, wasanii na vikundi vya sanaa, na waona watoto wangu wa mama Sema na Mwanao ambao wanazunguka kufanya kazi kubwa kupitia mashule na maeneo mengine, na washukuru sana. Ndugu wanafunzi mliopo nasi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, sasa nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa manispaa ya Lindi pamoja na mkoa wote kwa ujumla kwa mapokezi makubwa na mazuri niliyopata tangu nilipoanza ziara yangu katika mkoa huu juzi tarehe 17. Kila nilipopita wananchi walijitokeza kwa wingi na kote tumejionea miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa kwa ajili ya faida ya wananchi. Kwa kweli Lindi ya leo sio Lindi ya jana, hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ninasema Lindi ya leo sio Lindi ya jana na juzi, lakini mtakubaliana nami kwamba kwa fursa zilizopo Lindi, bado kiwango cha maendeleo hakijawa cha kuridhisha, na hasa kwa kuwa Lindi ni mkoa mkongwe kidogo ulioanzishwa mwaka 1971. Kwa hiyo ukichukua mtoto wa miaka kutoka uhuru 61 mpaka 71 ni miaka 10, si ndio? Kwa hiyo ukichukua mtoto wa miaka 10 wakati ule kwa tarehe hizi, ndio vijana hawa tuko hapa wana familia zao, wengine wanakaribia kuitwa bibi au babu. Kwa hiyo na mkoa nao sasa hivi ungekuwa una wajukuu wengi, ungekuwa umeendelea kuliko mikoa mingi mipya iliyoanzishwa. Lakini bado kuendana na fursa zilizopo, mkoa bado haujawa na kiwango kikubwa cha maendeleo. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, mchango wa mkoa wa Lindi kwenye pato la taifa ni chini ya 2%, ni 1.99%. Hiki ni kiwango kidogo mno kwa mkoa uliobarikiwa kuwa na kila aina ya fursa. Sasa toka juzi nazunguka, nimeona miradi imetajwa, mapesa yote hapa yaliyomiminwa ndani ya mkoa. Waziri wa TAMISEMI ametaja mabilioni mengi, lakini yale ni sekta yake tu ya TAMISEMI. Lakini kuna mafedha yaliyomiminwa kwenye barabara, kwenye mawasiliano ya simu, kwenye bandari, lakini pia ruzuku zinazotoka na maeneo mbalimbali. Kwa fedha nyingi sana zimemiminwa Lindi, na ni matarajio yangu sasa au yetu serikali kwamba Lindi sasa inakwenda kugeuka na safari ya maendeleo ya kasi imeanza hapa. Niwaombe sana Wanalindi, shirikianeni ili maendeleo haya yapatikane kwa haraka zaidi. Sasa kwa kuwa mawaziri wametaja mambo maalum yanayohusu Lindi, mimi acha nijielekeze kwenye fursa zilizopo Lindi na zitakazotutoa Lindi kwenda na kasi ya maendeleo. Kwanza, mkoa wa Lindi una mwambao wa pwani wenye urefu wa kilomita 285 kuanzia kijiji cha Sudi kwenye mpaka wa mkoa wa Mtwara hadi kijiji cha Marendego kwenye mpaka wa mkoa wa Pwani. Ni kilomita nyingi sana, na hii ni fursa kubwa sana ya kukuza uchumi wa buluu kupitia uvuvi, ufugaji wa samaki na kilimo cha mwani, lakini hata usafiri na usafirishaji kwa kupitia ukubwa huo wa bahari. Lakini fursa hizi zote hazijatumika kikamilifu. Mathalan, kwenye uvuvi mwaka 2022/2023 zimezalishwa kilo milioni 6.81 za mazao ya baharini zenye thamani ya shilingi bilioni 33.23. Ingawa kiwango hiki kimeongezeka ikilinganishwa na mwaka 21/22, uzalishaji ulikuwa kilo milioni 1.16 na thamani yake ni bilioni 5.65. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tukiweka nguvu kidogo kwenye sekta hii ya uvuvi tunaweza tukakua vizuri. Bado tunaweza kuongeza uzalishaji hata zaidi ya mara 10 ya kiwango hicho kilichopo sasa. Na kama tutajipanga vyema na kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa, na serikali yenu tumeanza kusambaza. Tumetoka kule Kilwa leo, tumeweka jiwe la msingi la bandari na tumegawa boti zinazoweza kwenda kuvua kwenye maji marefu ili kuongeza kiwango cha mazao ya baharini. Sasa nataka niwaambie Wanalindi kwamba serikali imejidhatiti kuifanya Lindi kuwa kitovu cha uchumi wa buluu kwa ukanda huu wa kusini. Ndio maana leo asubuhi kama nilivyosema kule Kilwa Masoko niliweka jiwe la msingi kwenye bandari kubwa inayotarajiwa kukamilika mwaka 2025 kwa gharama shilingi bilioni milioni 266 na kutoa ajira zaidi ya 30,000. Vile vile nilizindua awamu ya kwanza ugawaji wa boti za kisasa ambapo jumla ya boti 160 za mkopo zitagawiwa kote nchini kwa ajili ya uvuvi na kilimo cha mwani. Kupitia mpango huu tunatarajia kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 3295. Zaidi ya hapo, Lindi ni miongoni mwa mikoa 11 iliyoingizwa kwenye programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi, yani AFDP, nchini kwa kushirikiana na IFAD ambayo itagharimu dola za Marekani milioni 77.42. Kupitia programu hii kitajengwa kiwanda cha kuchakata samaki kata ya Masoko pamoja na vichanja vya kukaushia dagaa na mazao mengine ya uvuvi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya hatua zinazochukuliwa na serikali ili kutegua kitendawili cha uchumi wa buluu na sio kupiga maneno matupu. Lindi oye! Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, mkoa huu pia una fursa kubwa ya uzalishaji wa gesi asilia. Ndio maana serikali imeamua kutekeleza mradi uliokuwa umekwama kwa muda mrefu wa kuchakata gesi asilia, yani LNG. Mradi huu utakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi na biashara, ambapo inakadiriwa kuzalisha ajira zaidi ya 10,000 na wakati wa uendeshaji kutakuwa na ajira kama 600 hivi za moja kwa moja. Vile vile, ingawa hautajwi sana, mkoa wa Lindi una utajiri wa madini aina mbalimbali ikiwemo dhahabu, shaba, chumvi, chokaa, manganizi, lakini pia kinywe au graphite. Hata hivyo, kutokana na uzalishaji duni wa madini hayo, mapato yanayotokana na madini ni kidogo sana. Kwa mfano, tangu Machi 2021 hadi Juni 23 zimekusanywa shilingi bilioni 7 pekee. Nafahamu kuna majadiliano yanaendelea kati ya serikali na baadhi ya makampuni kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya graphite ndani ya mkoa wa Lindi. Bila shaka tutafikia muafaka mapema zaidi, lakini nataka Wizara ya Madini iwahamasishe na kuwawezesha vijana kuingia kwenye uchimbaji mdogo wa madini. Sijataja fursa zilizopo katika kilimo, hususan korosho, ufuta, alizeti na mbaazi, kwa sababu fursa hizi mnazijua vyema. Lakini hapa Mheshimiwa Waziri aliposimama alieleza kwamba anakwenda kuliendeleza bonde la Lukuledi ili lizalishe zaidi kwa kumwagilia, lakini pia anakwenda kukuza kilimo cha minazi. Vile vile zipo pia mbuga za wanyama za Selous na Nyerere pamoja na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, ambako vijana wetu wanaweza kufanya shughuli za kuhudumia watalii. Na nataka Wanalindi tambue kuwa huu ni mkoa pekee nchini wenye maeneo mawili yaliyotambuliwa na UNESCO kuwa ni urithi wa dunia, ambao ni hifadhi ya Selous na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Ni mkoa pekee wenye hifadhi mbili zilizotambuliwa katika ngazi ya kimataifa. Lakini nataka niseme pia kwenye hii utalii, leo nilipokuwa kule kwenye bandari ya uvuvi, nimeona juhudi zinazochukuliwa na TAWA za kuleta meli za watalii kule Kilwa, na watalii wengi sasa, meli 4 tayari zimeshaingia Kilwa na watalii wanatembea kule, na Kilwa inakwenda kufunguka kiutalii. Hiyo ni fursa nyingine pia. Pia kama mnavyofahamu, mkoa huu una misitu mingi inayoweza kutoa fursa kwa ajili ya shughuli za uwindaji na uzalishaji asali na mazao ya misitu zikiwemo mbao. Na hapa nataka wizara au mkoa hasa na wilaya zote zenye misitu ziweze kujipanga vizuri katika kuwawezesha vijana kutumia rasilimali za misitu kuzalisha asali, kwani asilimia kubwa ya mkoa wa Lindi ni misitu. Juzi nilitembelea wilaya ya Liwale ambako theluthi mbili ya eneo lote ni msitu, lakini asali inayozalishwa ni kidogo sana. Tena nikaambiwa hata hiyo kidogo inayozalishwa haipati soko. Ni kwa sababu wilayani kule hatujajipanga kuingia kwenye uzalishaji wa asali na tukatafuta soko la bidhaa hiyo. Kwa kweli Wanalindi, huku ni kuchezea fursa na kukalia uchumi. Nimezitaja fursa ili muone maeneo ambayo yanaweza yakatumika. Huku ni kukalia fursa na kukalia uchumi. Tunatakiwa tujifunze kuyatumia mazingira yetu na kuyafanya yawe chanzo cha utajiri na kuboresha maisha ya watu wetu. Binafsi nikiuangalia mkoa wa Lindi, sioni sababu ya kuwepo kijana hata mmoja aliyebaki bila ajira. Kwa fursa zilizopo, inapaswa vijana wote wawe wako kwenye ajira au za kuajiriwa au za kujituma wenyewe. Sasa sijui Wanalindi kama mnayaona hayo ninayoyaona mimi. Ndugu zangu, mtakubaliana nami pia kwamba ili wananchi wa Lindi waweze kuzitumia vyema fursa zilizopo, suala la elimu ni la msingi sana. Na katika hili nikiri kwamba Lindi bado iko nyuma ikilinganishwa na mikoa mingine, lakini serikali yenu imejidhatiti kwanza kujenga chuo kikubwa cha kati cha ufundi kitakachogharimu shilingi bilioni 76, ambapo mkandarasi ameshaonyeshwa saiti na shughuli zinaendelea eneo la Kikwetu. Vyuo vya aina hii vinatarajiwa pia kujengwa katika mikoa ya Dodoma na Kigoma. Vile vile limeshapatikana eneo kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ya kilimo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa huu, nimebaini changamoto kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi na serikali. Mengine mawaziri wangu wameshasema, lakini kubwa ambalo nalichukua kulifanyia kazi katika ngazi ya taifa ni mawili makubwa. Moja, la wanyama waharibifu, ndovu wanaotoka porini na kuja kuleta hujuma kwenye mashamba na kuhujumu wananchi. Lakini la pili ni migogoro ya wafugaji na wakulima. Hayo mawili tunakwenda kuyafanyia kazi katika ngazi za taifa. Mengine kama changamoto za kupanda na kushuka kwa bei za mazao hasa korosho, waziri ameshalitolea ufafanuzi mzuri na kwamba serikali inajipanga kujenga viwanda. Tuanze kubangua korosho zetu hapa ili tuuze korosho zilizobanguliwa, tuuze mali inayotokana na maganda ya korosho, lakini pia tutengeneze ajira ndani ya nchi yetu. Tunavyofanya sasa, tunasafirisha korosho mali ghafi, watu wanakwenda kubangua, wanapata korosho, wanapata mafuta kutokana na maganda, lakini pia wanatengeneza ajira kwao. Sasa haya yote tunajipanga yarudi nchini. Katika mkoa huu wa Lindi upo uhitaji mkubwa wa miundombinu ya barabara, na waziri amesema vizuri kwamba kupitia TANROADS na TARURA tunajipanga kuunganisha mkoa wa Lindi na mikoa mingine, lakini pia kuunganisha wilaya za Lindi ziweze kuwasiliana, na kwamba mazao sasa yaweze kutoka yanakotoka na yafike katika masoko. Kwa upande wa simu, waziri amesema kuna minara kadhaa itakuja kujengwa Lindi ili kuongeza kiwango cha mawasiliano ya simu. Ndugu zangu, pamoja na kwamba maeneo mengi ya Lindi yamefikiwa na nishati ya umeme, ipo changamoto ya umeme kukatika katika mara kwa mara, na hili nalo tumelitolea ufafanuzi mara kadhaa, lakini kwa ufupi niseme tunakwenda kuiunganisha Lindi kwenye gredi ya taifa kutoka Ruvuma, na tutachukua umeme kutoka Ruangwa pia kuunganisha katika maeneo mengine, ambapo Ruangwa nayo itaunganishwa kwa upande mwingine, lakini na gridi ya taifa. Ipo changamoto pia, nimeshasema changamoto ya wafugaji na wakulima tayari nimeshaiongea, lakini swala jengine ambalo Wanalindi nataka nizungumze nanyi kwa mkoa mzima ni suala la uchomaji moto. Badili ya kuchukua hatua za kusafisha mikorosho kwa kutumia majembe na vifaa vingine, mnatumia njia za mkato za kuchoma moto. Mnapochoma moto, mikorosho inaungua na kuipunguzia uwezo wa kubeba mazao. Lakini vile vile kuna uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye kuchoma moto. Lakini mnapochoma moto, imeshatokea mara kadhaa, moto unasambaa kwenda kuchoma nguzo za umeme. Kwa hiyo niwaombe Wanalindi, uongozi wa mkoa na wilaya zote mlioko hapa kusimamia hilo, wananchi wasichome mioto ovyo, kwa sababu wanaharibu, wanatutia hasara kwenye mambo kadhaa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kabla sijahitimisha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaninong'oneza hapa kwamba halmashauri ya manispaa ya Lindi haina jengo la ofisi. Sasa nimemtaka anong'one pia na waziri wa TAMISEMI, na waziri wa TAMISEMI alichukue hilo. Ananiambia kwamba idara mbalimbali na vitengo vimesambaa na uratibu wa shughuli unakuwa ni mgumu kwa mtindo huo. Sasa kwa sasa naomba muongeze uratibu mpaka pale jengo litakapojengwa. Tumeshajenga majengo mengi ya halmashauri hata ndani ya mkoa huu, lakini Lindi ni muhimu kuwa na halmashauri ya kisasa itakayokusanya watendaji wote na kutoa huduma zinazotakiwa na wananchi. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa namaliza ziara yangu hapa Lindi Manispaa na kwamba huu ndio mkutano wangu wa mwisho wa hadhara, naomba nitoe shukrani zangu za dhati. Mimi na ujumbe wangu tunawashukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya zote za mkoa huu, serikali na Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri sana ya ziara yetu. Tunawashukuru sana. Ziara imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumeona miradi ya maendeleo, Tumeona panavyokwenda vizuri, tumeona kwenye kasoro, na sisi serikali kuu pamoja nanyi twende tukafanye kazi, turekebishe kasoro tulizoziona ili Lindi iweze kwenda mbele. Lakini pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya zote, niwashukuru sana sana wananchi wa Lindi sana. Wamejitokeza kwa wingi kila pahali kuja kusikiliza yanayoletwa na serikali kuu, lakini na wao kusema changamoto zao zinazowakabili ili serikali tukazifanyie kazi. Nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuandaa vizuri ziara hii, na mpaka tuko kwenye mkutano huu tumekwenda vizuri kabisa. Lindi iko salama na ujumbe wangu uko salama, tunawashukuru sana. Nashukuru sana vikundi vya sanaa na vikundi vya burudani, wasanii na vikundi vya burudani wameamsha vizuri sana. Mikutano ilikuwa ina shamra shamra kubwa sana. Ujumbe ambao mlikuwa mnatoa kwa wananchi ni ujumbe murua sana. Asanteni sana. Nawashukuru pia vijana wangu wa Scouts. Scouts wametusaidia sana kuweka usalama katika maeneo ya mikutano. Nawashukuru sana, lakini pia kutoa msaada kwa wale ambao walikuwa wanahitaji misaada mbalimbali. Tunawashukuru kwa dhati madereva wote walioendesha katika ziara hii. Wamefanya kazi nzuri. Tumemaliza ziara vizuri kabisa, salama kabisa. Asanteni sana madereva. Nawashukuru mawaziri wangu na watendaji wote wa serikali waliokuwa kwenye msafara huu kwa kufafanua hoja zote zilizotolewa, lakini pia kubeba changamoto za wananchi na kuahidi kwenda kuzifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kutoa rai kwa ndugu zangu Wanalindi. Mmewasikia wabunge wenu hapa. Tunataka barabara, tunataka viwanda, tunataka hospitali, tunataka nini, tunataka maji, tunataka, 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 ndio lugha ya wabunge, bila kujua fedha hiyo inayotumika inatoka wapi. Sasa Wanalindi, ili tulete yale yote wabunge wenu walioyasema, lazima tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Walio kwenye sekta ya uvuvi wavue kwa bidii, wakulima walime kwa bidii, wale wanaokata miti wakate miti, wapande miti, wasikate alafu waondoke. Wakate miti, wapande miti, wauze mbao, tupate mapato. Kila sekta watu wakafanye kazi kwa bidii ili serikali ipate mapato, tuweze kuleta kwenu yale ambayo wabunge wameyaomba. Lakini kubwa zaidi, wakati nazunguka, ndugu zangu, nimeona watu wengi sana kwenye vikao na kwenye miembe na kwenye maskani, wakati wa mchana, wakati ambao watu wangekuwa kwenye shughuli za uzalishaji, wako huko. Ukipita wanakusimamia na kukupungia hivi, lakini hawako kwenye maeneo ya kazi, hayako kwenye maeneo ya uzalishaji. Niwaombe sana Wanalindi, tuache uvivu, tuamke, tufanye kazi. Hiyo ndio salamu yangu ya mwisho kwenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwatakie wote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki, Mungu abariki mkoa wetu, Mungu abariki nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni Wanalindi.
Haya, tusimame sasa. Niwaombe TOT mjiandae kwa wimbo maalum wa kumsindikiza Mheshimiwa Rais, na wote tutulie sasa, lakini tumpungie